Mtazamaji wa MwanaHALISI, mimi ni Kelvin Nyorobi, nina nafasi nzuri sana leo. Nimekuja kukutana na Dokta ni nguli sana wa masuala ya siasa hapa nchini kwetu Tanzania. Hapa namzungumzia Dr. Slaa, lakini pia ameitumikia hii nchi katika nyanja mbalimbali za kiutumishi na vile vile siasa ya Tanzania ameitumikia kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa maana hiyo tunapata nafasi nzuri ya kuweza kuja kuzungumza naye hapa nyumbani kwake Mbweni. Mungu akubariki sana na hongera sana kwa nafasi kubwa. Shikamoo.
Asante, asante na karibu sana.
Asante sana. Nimekuwa ni mtu ambaye ninatamani sana kukutana na wewe hasa, lakini pili nikupongeze kwa maandamano ambayo umeungana kwa pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, umeshiriki nao kwa nguvu zote. Maandamano haya yamejenga mtazamo upi kwako na kwa namna ambavyo wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameshiriki pamoja na wewe?
Nadhani si sahihi sana kusema maandamano ya wanachadema. Mimi nafikiri maandamano yale kwa jinsi nilivyoona ya Mwanza, nilivyoona maandamano ya Mbeya, nilivyoona ya Arusha, ni maandamano ya Watanzania, sio maandamano ya Chadema. Jambo lolote lazima lianzishwe na mtu fulani, na kwa maana hiyo Chadema walikuwa waanzilishi, walikuwa wadhamini, walikuwa ndio waliopanga, lakini walioshiriki ni Watanzania bila kujali vyama vyao, bila kujali wao wana mrengo gani katika siasa, bila kujali kama kuna ma NGO mengine. Nadhani kuna Watanzania ambao pia ni viongozi wa vyama mbalimbali ambao vya vyama vya wananchi, vile vyama vya kama wakulima, vya wafugaji, kila mmoja kila mahali kulingana na tatizo lililoko katika maeneo ya kwao. Hilo nimeliona na Arusha nimeshiriki sio tu kwenye maandamano, nimeshiriki kwenye mkutano wa kuwahamasisha wananchi kwenye kata yao ambapo kulikuwa na maelfu ya watu ambao ndio labda ndio maana tunaona maandamano ya Arusha yamefana zaidi kwa sababu yenyewe yalihusisha wananchi, sio vyama. Wananchi wenyewe walishirikishwa katika maandalizi ya mkutano wa Arusha. Hiki labda ndio kitu ambacho watu wasioelewa jinsi maandamano yalivyopangwa labda hawakuweza kupata picha hiyo kwa undani. Wao waliona tu bendera za Chadema, waliona maandamano, lakini hawajui ni nani huyu anayeandamana hasa.
Okay. Sawa sawa. Mlengo mzima wa maandamano mojawapo pia ilikuwa ni kushinikiza kuto kusainiwa kwa sheria zile za uchaguzi ambazo bunge wameshapitisha, lakini tayari wamesharudisha kwa rais na inasubiriwa kuwekewa saini, maana yake kuruhusiwa kuanza kufanya kazi. Bado hatujapata kama ni lini rais atasaini na itakuwaje. Sasa zimesharudishwa kwa rais, bado shinikizo linabaki lile lile. Ikatokea akasaini sheria zile, tunadhani nchi yetu itakuwa kwenye mtazamo upi?
Ni dhahiri kabisa kwamba asaini asisaini, rais ajue hayuko salama na wananchi wake. Mimi nafikiri hicho ndicho jambo la msingi la kuongelea, wala sio saini au kutokusaini. Rais ajue wananchi hawaridhiki na hicho kinachofanyika kuhusiana na sheria hizo na uchaguzi katika ujumla wake. Sasa rais makini, rais anayejua kupima hali ya hewa. Yaani rais unajua kwenye joto tunatumia Fahrenheit, tunatumia centigrade, lakini kwenye siasa rais anapima vigezo mbalimbali. Kwa mfano kuona maandamano ni kigezo kama Fahrenheit. Labda rais ambaye hana experience ya siasa ndio hajui hicho. Unapoona wananchi wanaanza kulalamika kwenye magazeti, hicho ni kigezo. Rais atakapoona kwamba kodi inaanza kupungua, maana yake wananchi wameanza kurudi nyuma kulipa kodi kwa sababu hawaridhiki na mambo. Hivi vyote ni vigezo. Rais makini ni yule anayepima vigezo hivyo, Atatenda kadiri ya vigezo vinavyomweleza, kwa sababu hiyo ndio siasa. Sasa kama rais hana experience ya siasa, kama hana utaalamu wa siasa, kama hasikilizi wataalamu, kama hashauriki rais mwenyewe, ataenda atasaini tu. Matokeo atayaona mbele ya safari. Sawa na wewe ukipata degree 90 au kwenye centigrade ukipata degree 40, na wewe unaendelea tu, maana yake utaenda kuanguka njiani. Na utakapoanguka usilalamike, kwa sababu vigezo ulishaambiwa kwamba temperature yako imepanda imefika 40 centigrade badala ya 37. Kwa hiyo ni jeuri yako, kwa hiyo ukianguka usilalamike. Kwa hiyo mimi nadhani rais lazima apime. Kwanza, rais ni mtumishi wa wananchi. Rais ni mwajiriwa wa Watanzania. Katiba ni mali ya Watanzania. Chaguzi ni moja ya mambo yanayopaswa kuwa regulated na katiba ya nchi, sio rais. Ndio maana naona upuuzi huu wa jana, KINANA anaongea anasema uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Uchaguzi hauwi huru na haki kwa kauli. Uchaguzi unakuwa huru na haki kwa sheria. Sheria zilizopelekwa bungeni ni mbovu, ni mbaya kuliko sheria zilizokuwepo kabla ya hii ambayo imepelekwa bungeni. Sasa unaendaje wanasema utakuwa huru na haki? Nani wanataka kumdanganya kama mtoto mdogo? Sisi katika siasa tumekomaa. Mimi na miaka zaidi ya 40 kwenye siasa. Sasa kama kuna watoto wadogo kama wewe wa kudanganya, wadanganye, lakini sisi tunaojua ile kauli ya KINANA haikustahili kutolewa mtu wa hadhi ya KINANA. Asante sana.
Wakati unamzungumzia KINANA, na jana wakati anazungumza alionyesha taswira ya kwa nini watu wanakuwa na mashaka kwenye kauli yake anayoisema kuhusiana na uhuru na haki kwenye uchaguzi, na akazungumzia taswira ya watu hiyo inawapeleka kwenye uchaguzi uliopita, na ambako alionyesha kwamba kulikuwa na dhuluma na vitu vingine, lakini akawa ameiweka kwenye mtazamo wa kukazia kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amethibitisha kupitia kwake. Sasa hiki unachokisema kina labda pengine utuelezee tena yenye uwezo wa kujengea taswira kwenye hilo.
Nataka kukurudia, nadhani hukunielewa. Huu ndio ujinga wa Watanzania na naogopa wewe unaanza kuingia humo. Uchaguzi hauwi huru kwa taswira. Uchaguzi unakuwa huru kwa sababu kuna sheria bora, kuna katiba bora, sheria bora, kanuni nzuri, maadili mazuri ya kuendeshea uchaguzi. Uchaguzi hauendeshi kwa hisani ya mtu. Uchaguzi hauendeshi kwa hisani. Hicho alichokisema KINANA ndio kinatufanya tukasirike zaidi, tuwe na maandamano labda yawe maradufu zaidi, tuwahamasishe Watanzania zaidi kuikataa CCM, kwa sababu nchi ambayo inakataa kufuata sheria badala yake inataka tufuate hisia. Hisia hizo ndizo zimetupeleka pale tulipofika mwaka 2020. Sasa leo tunarudishwa hapo hapo. Na sisi toka mwanzo tumesema zile sheria zilizopelekwa ni mbaya zaidi kuliko sheria zilizokuwepo mwaka 2019 kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tukasema tunataka uchaguzi huo wa serikali za mitaa sheria zake zipelekwe bungeni, zisitengenezwe na mkwe wa rais. Sasa leo unatuambia kwamba hisani sijui nini umesema hisia, maana unaturudisha pale pale. Kwa hiyo yule mwana yule mkwe aliambiwa una kifua kikubwa kipana, maana yake nini?
kipana,
Maana yake ni kwamba atafanya mambo yote yanayowezekana kuhakikisha CCM inapita. Hatuko huko. Sisi tuko kwenye ulimwengu wa demokrasia. Demokrasia ni nini? Demokrasia kwa msingi wake ni nchi inaweka sheria kwa taratibu ambazo zinataka utungaji wa sheria. Kwa hiyo sheria zitungwe kwa misingi ya utaratibu. Zikishatungwa hizo sheria, sheria hizo zitengenezewe kanuni za utekelezaji na maadili yake, nazo zifuate misingi ya kidemokrasia. Ikishatengenezwa hayo, huhitaji hisani ya mtu, humhitaji rais atoe kauli, huhitaji mtu yeyote, hata mimi nitoe kauli, kwa sababu tunaangalia sheria inasema nini katika jambo hili, nani anasimamia, yuko huru kiasi gani, au Ana urahisi wa kupigiwa simu na kiongozi kwa kiasi gani? Sasa tumeshaambiwa viongozi wetu mpaka mahakamani wanapigiwa simu. Sasa leo unataka kuniambia kwamba tuamini Kinana yeye ni nani?
Tumwambie nini Kinana?
Kinana amelisha Watanzania matango pori. Na sitegemei kitu hicho kama kwa, lakini waambie na Watanzania wasiwe wepesi kudanganywa namna hiyo. Leo kila Mtanzania, angalau Watanzania wengi sana leo wameshapita angalau shule ya kata. Na mtu aliyepita shule ya kata mimi sitegemei atadanganywa kwa urahisi namna hiyo. Wajue kwamba uchaguzi ni tunda la sheria, sio hisani ya rais. Rais mwenyewe anapaswa kupatikana, huyu hakupatikana kwa sababu ya katiba. Na ndio maana ni katiba ilimleta na sisi hatukulalamika, kwa sababu katiba yetu ndivyo ilivyosema. Lakini Samia asingestahili labda hata kuwa rais. Kwa hiyo aheshimu na yeye, kwa sababu aliingia kwa sheria, aheshimu sheria katika maeneo mengine.
Kwa nini asingestahili kuwa hata rais?
Kwa sababu kama tungeenda kwenye kura, tungeenda kuangalia experience yake, tungeenda kuangalia vigezo vile vinavyostahili anapokuja kwa wananchi. Wewe umemwona Mama Samia maelezo yake akienda anashawishi watu, ana ushawishi. Nikuulize, maana yake mimi nafuatilia kampeni zake. Uliona ana ushawishi? Maana yake kwenye kampeni unapima vigezo. Hawaendi kwenye kampeni tu. Mtu anaenda kwenye kampeni anasoma kwenye makaratasi ameandikiwa. Sasa hayo nisiende kuingilia kwa sababu sio lengo la saizi. Lakini nasema yeye ni tunda la katiba, alipatikana kwa sababu ya ajali ya katiba. Naita ajali ya katiba. Sasa mtu aliyepatikana kwa ajali ya katiba arudi ajitafakari, awasikilize wananchi. Lakini kama anajeuri kwa sababu ana vyombo vya dola, ana jeshi la wananchi, ana polisi, anategemea atatumia alivyofanya 2019 na 2020, kuna siku yatawatokea puani.
Okay. Dr. Slaa, huenda kwenye mtazamo na kwenye namna ambavyo ipo sasa hivi na sheria zilizopo sasa hivi zikaenda hivi hivi mpaka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu mwezi wa 10, lakini pia mwakani kwenye uchaguzi mkuu ikawa hivi hivi. Tunaiona wapi Tanzania?
Tanzania itakuwa imeingia kwenye lindi mbaya sana. Itakuwa nchi pekee katika historia ambayo kwanza imeonyesha dhahiri kwamba haijali misingi ya demokrasia. Na hilo litatuondoa kwenye ramani ya dunia. Kumbuka tangu wakati wa Nyerere, Tanzania inajulikana kwa nchi ya demokrasia. Kumbuka kwenye kanda, Tanzania imepata heshima ya kukomboa nchi nyingi za kusini mwa Afrika. Kumbuka kwenye Great Lakes, kwenye maziwa, ukanda wa maziwa makuu, Tanzania ilikuwa inapewa heshima tangu walipoondoka kina Mkapa. Umeona Tanzania inaheshimiwa tena? Umeona hata inatajwa? Maana Tanzania inaenda kupotea kwenye ramani ya dunia. Sasa watu walioko waelewe hivyo, Watanzania waelewe hivyo. Sisi tunaoelewa ndio maana tunapiga kelele, tunawaelimisha Watanzania. Sasa kuna hayo ya jumla ya kidunia ambayo haigusi wananchi wa kawaida. Lakini rudi tu. Rais anayechaguliwa na wananchi kwa kawaida yuko anapaswa kuwa karibu na wananchi wake. Wewe umemwona Samia kuwa karibu na watu? Yuko karibu na wananchi kwenye yale maeneo ya kipropaganda ya kisiasa. Ndio maana ukienda nchi nzima unakuta mabango yake. Lakini haya yaliyoandikwa kwenye mabango, nenda chini, shuka chini vijijini, uangalie kama yapo. Shuka chini. Tatizo ni Watanzania. Wakipewa hata kitu kidogo tu, hata pipi, Watanzania wanasahau misingi. Sasa kama tunakwenda kwa misingi hiyo, tukumbuke kwamba tunaiua Tanzania ya vizazi na vizazi. Sisi leo tunaweza wakashinda, Samia na timu yake inaweza ikashinda, lakini Watanzania ambao wanafanya wamshindishe, kumbukeni mtapata laana ya vizazi na vizazi, kwa sababu Tanzania inatokomea.
Okay.
Ili Kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.